Mmeniuliza masuala ya uchaguzi. Uchaguzi wa kuchagua viongozi kwenye chama cha upinzani Chadema. Na kesho ndio uchaguzi. Lakini tu nilikuwa napenda kutoa rai kwa wanachama na wajumbe wa uchaguzi mkuu wa Chadema, kwa sababu ninayo sababu na mimi ya kuzungumzia vyama hivi. Mimi ni mwanga wa kutembea vyama vingi. Nimezunguka vyama vingi sana. Nafikiri kama wa kwanza au wa pili nitakuwa mimi kwa kuzunguka vyama vingi. Na hii yote nimezunguka kwa sababu ya kuvipitia hivi vyama na kujua malengo yao na sera zao na kanuni zao. Na je, watashaurika kwa ajili ya kukijenga chama ili kiweze kuleta maendeleo. Narudia tena kusema, huwa narudia mara kwa mara, kujenga chama si tu unapopata ruzuku, ni kuzitumia ruzuku. Ruzuku inayopatikana ni kuviimarisha chama kwa kujenga vitu vya maendeleo. Jenga vitu vya maendeleo ili uweze kuaminiwa na wananchi. Onyesha dalili ya maendeleo ili wananchi waweze kukuamini. CCM inaaminiwa kwa sababu inaleta maendeleo. Hata kama hawajamaliza yote, wamefikia asilimia fulani ya ahadi, ni jambo la msingi na ndio maana wanaaminiwa. Lakini wewe utaaminiwaje kama hujajenga hata shule, hata darasa moja, zahanati hujajenga? Halafu pia kuna jambo la msingi katika kuwaomba kura wajumbe. Wajumbe waombewi kura kwa kupigana vijembe nyinyi wagombea. Hilo ndio tunakosea. Ni kweli ni demokrasia. Hii ndio haki ya demokrasia. Kila mtu ana uhuru wa kugombea nafasi fulani. Lakini nyinyi wagombea, kwa nini mpigane vijembe? Mwananchi akitaka kukuelewa, mwambie mimi Ngombale nagombea nafasi fulani, nitawafanyia hiki, nitawafanyia hiki, nitawafanyia hiki, nitawafanyia hiki. Tangaza sera zako ili wajumbe wakuelewe. Lakini ukimshtumu mtu mmoja, mwenyekiti huyu wa zamani alifanya hivi, alifanya hivi, hizo sio sera. Sera ni kujiandaa na kuambia wajumbe na wanachama na Watanzania kwamba mkinipa nafasi hii nitafanya 1, 2, 3 kwa maendeleo ya nchi na kwa maendeleo ya chama. Lakini mkianza kupigana vijembe, mnapigana vijembe kwamba umekuwa mwenyekiti, umetumia hivi, umefanya hivi, umefanya hiyo, sio sera. Sera ni kutangaza wewe unaoingia pale kwenye chama. Mimi naomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti. Nilikuwa makamu mwenyekiti. Naomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti. Mkinipa uwenyekiti nitafanya 1, 2, 3, 4 kwa ajili ya maendeleo ya chama. Lakini sio kumpiga kijembe yule ambaye alikuwa mwenyekiti, ambaye mpaka sasa anatetea nafasi yake. Kwa hiyo mimi tu nipende kuambia ndugu waandishi wa habari, mimi kama mwanadiplomasia na mwanasiasa, hivi vyama vyote kama nilivyo, baadhi ya vyama nimetembea, lakini kuna mtu hapa naona tayari ni mshindi. Ndugu waandishi wa habari, kuna mtu hapa tayari naona kabisa ni mshindi, kishashinda. Ni kwa nini nakwambia kishashinda? Ni kwa sababu kafanya mambo makubwa katika chama. Kwanza yeye ndio katetea chama kimekuwa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Hiyo ni sifa moja hapo. Amekiondoa chama kutoka kwenye chama kidogo kuja kukiweka kuitwa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Vyama vikuu vya upinzani zamani tulikuwa navyo Kafu, TLP, vyama vingi vilikuwepo. Uongo kweli ndugu waandishi wa habari? Lakini yeye Mheshimiwa Mbowe amefanya mambo makubwa sana. Amekiondoa chama kuitwa chama kidogo, sasa hivi kinaitwa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Hii ni sifa mojawapo. Kama wajumbe wataelewa, huna haja ya kunyima kura Mheshimiwa Mbowe. Mbowe huyo huyo. Mbowe huyo huyo Ameingia kwenye 4R ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kitu kinaitwa maridhiano. Mbowe huyo amejitahidi, amepambana vikao usiku na mchana, Mheshimiwa Mbowe, kwa ajili ya kuingia kwenye maridhiano. Kuna watu walikuwa gerezani, kuna watu walikuwa wanaishi nje, kisingizio kwamba walikuwa wakimbizi wa kisiasa. Uongo kweli, ndugu waandishi wa habari? Lakini wakiwa nje, Mbowe anapambana ndani ya taifa lake. Hao wanaojiita wakimbizi wa kisiasa walikuwa nje, ndugu waandishi wa habari. Wakati wakiwa nje, Mbowe yuko hapa anapambana, wenzake warudi. Tuondoe neno wakimbizi wa kisiasa, njoni hapa. Kuna kitu kinaitwa 4R ambayo imeanzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Katika ile 4R kuna kitu kinaitwa maridhiano. Mbowe kweli kapambana, wakati wao wanajiita wakimbizi wakiwa nje ya taifa hili. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wajumbe wa Chadema, mnao wajibu mkubwa wa kuchambua haya mambo kabla mjafanya maamuzi. Kabla mjafanya maamuzi. Kabla hujafanya maamuzi. Mbowe amefanya kazi kubwa. Sisemei kwamba huyu mwingine pengine atashindwa kufanya kazi, hapana. Lakini kuna msemo unasema kama kuna mtu ameanza kukimbia kidogo, mpe amalizie, kuliko yule anataka kuanza kukimbia pengine hawezi kukimbia. Mmenielewa neno langu hilo? Kwamba yule alianza kukimbia kidogo, mwacheni aendelee kumalizia kukimbia. Huyu anayetaka kuanza kukimbia, unaweza kukuta hawezi kukimbia. Na kwa maslahi mapana ya Chadema ni lazima kwanza wajitafakari, kwa sababu Mbowe huyo huyo ndio alisababisha wabunge wakiwa wengi na ruzuku zikawa zinaingia ndani ya chama. Huyu makamu wake aligombea urais hajapata hata mbunge, alipata si mbunge mmoja tu. Mheshimiwa Tundu Lissu aligombea urais, kisingizio uchaguzi haukuwa huru na haki. Kitu gani ambacho hakina uhuru na haki? Na pia siasa zetu ndio maana zinaitwa siasa za ndani ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania na wanachadema, mimi nataka niwaambieni, hizi siasa za mguu nje mguu ndani, hamwezi kujua yule anatoka na nini anakuja nalo hapa. Hatuhitaji sisi siasa ngumu, tunahitaji siasa soft, laini, ambayo ya kizalendo. Na ndio maana dunia nzima ina siasa, lakini ina maadili yake katika nchi. Ukienda Msumbiji kuna siasa yake, Kongo kuna siasa yake, Rwanda kuna siasa yake, Ubelgiji kuna siasa yake, Ujerumani kuna siasa yake, kila sehemu kuna siasa yake. Sasa mashaka yanayokuja, je, huyu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti anataka kuja kugombea wenyekiti, hatuwezi kujua kwamba anakuja na siasa zipi za kutoka nje. Je, ni siasa za uchonganishi au ni siasa za kizalendo? Kwa ni lazima tujitathmini kama Watanzania, kama wanachama. Na mimi naongelea Chadema kwa sababu nilikuwepo Chadema. Naifahamu Chadema kwa sababu nilikuwa Chadema na nimekaa Chadema muda mrefu. Kwa hiyo mimi napenda tu kuambia ndugu waandishi wa habari, wajumbe wa Chadema, kabla mjatoa maamuzi, angalieni huyu mwenyekiti wa sasa kafanya lipi. Msipokee mtu ambaye hamjaona kafanya lolote. Lakini mimi kwa nini nakwambia kwamba Mbowe ni mshindi? Wajumbe unaweza kukuta tu wanaongea, lakini watu wana mawazo yao ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo unaweza kukuta Mbowe akapita akaendelea kutetea nafasi yake. Kwa hiyo mimi naombeni tu ndugu zangu wana Chadema, najua mtasema mengi, lakini mimi nataka kuambia kwa sababu mimi ni msema kweli. Huyu Mbowe amefanya mambo makubwa ndani ya Chadema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.